Niona vizuri? Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate.
Good morning watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Hatimaye siku ambayo Wakenya wamekuwa wakisubiri kwa hamu na gamu imeweza kuwadia, na leo ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi kule Mulembe Nation ambako kijana Edwin Sifuna atakuwa anarudi kufanya mkutano mkubwa baada ya kufurushwa kutoka ndani ya chama cha ODM. Huu ni mkutano ambao umeleta wasiwasi both kule State House na pia kwenye upande mwingine wa ODM ambao unaongozwa na Oburu Odinga. Watafanya vipi ili kumdhibiti huyu Edwin Sifuna? Kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye sasa hivi amekuja kupendwa pale ground, kiongozi ambaye amekuja kukubalika hasa na vijana wa Gen Z ni huyu Edwin Sifuna. Maelfu ya vijana wa Gen Z ambao walijitokeza kule Kitengela wikendi iliyopita wanatarajiwa kuwa wengi zaidi kufika hapa maeneo ya Kakamega County. Vijana wa Gen Z wamekuwa wakijiandaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wamekuwa wakifanya mobilization. Ukienda TikTok, ukienda Facebook, kule X, barabara zote siku ya leo ziko kule Kakamega County. Na watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa kwa sababu hapo jana kuna goons ambao walionekana wakilipwa, wakipangwa ili wakamvuruge Edwin Sifuna kwenye huu mkutano wake wa siku ya leo. Vile vile maofisa wa polisi tayari wameanza kukita kambi, wako maeneo tofauti tofauti hapa Kakamega County. Bado haijaweza kujulikana nia yao ni gani. Je, wamekuja hapa kama kusaidia kwa usalama ama wamekuja kuvuruga huu mkutano wa Edwin Sifuna? Yale mambo ambayo tuliyashuhudia kule Kitengela, watazamaji wangu, hatutumaini kuyashuhudia tena siku ya leo, kwa sababu kipindi kile wakati Edwin Sifuna na wenzao walikuwa kule Kitengela walitupiwa tear gas, na katika zile vuta ni kuvute, kuna kijana mmoja ambaye alipigwa risasi na kupoteza maisha yake. Mambo kama hayo, watazamaji wangu, hatutaki yatendeke siku ya leo, na kwa hivyo wananchi wanastahili kuwa waangalifu, kwa sababu sio mambo ya ajabu ya kwamba pia siku ya leo kuna fujo na ghasia ambazo huenda zikatokea siku ya leo katika tu jitihada za serikali ya William Samoei Ruto pamoja na ODM ya upande wa Oburu Odinga kuendelea kumdhibiti huyu Edwin Sifuna. Kwa kweli kile ambacho walikianzisha wameshindwa kukimaliza. Walidhani ya kwamba kumuondoa Edwin Sifuna kutoka ndani ya chama cha ODM kama katibu mkuu watakuwa wamemmaliza kisiasa, lakini hawakujua ya kwamba walifanya kumpandisha ngazi ingine. Kuondolewa kwake kumemletea baraka, kuondolewa kwake kumemfanya azidi kukubalika pale ground, azidi kupokelewa vizuri. Na sasa hivi sio siri, watazamaji wangu, ya kwamba ODM iko kwa Oburu. ODM imetoka kwa Oburu Odinga na sasa hivi iko na Edwin Sifuna. Ground na numbers ndio zinasema, watazamaji wangu, kura ziko na wananchi na wananchi ndio wanaamua ni wapi ambapo wanaona ODM itawasaidia. Sasa kibarua kigumu, watazamaji wangu, ni kwa William Samoei Ruto, kwa sababu sasa atafanya vipi? Kwa sababu hii ODM kura zake haziko kwenye kikapu kimoja, kura zake zimegawanyika, na upinzani ambao umeenda na Edwin Sifuna ndio unaonekana kuwa na kura mingi, ndio unaonekana kukubalika pale ground kuliko hata Oburu Odinga. Sasa William Samoei Ruto atafanya vipi? Kwa sababu hawa kina Gladys Wanga na Oburu Odinga wanasisitiza ya kwamba wanataka kufanya coalition, wanataka power, wanataka kupewa share ya serikali endapo watadecide kufanya coalition na William Samoei Ruto. Lakini unajua ndio mpate hiyo power lazima mkuwe na numbers. Do they have the numbers? Wako na kura, wako na wananchi ama wako peke yao? Unajua hamwezi enda tu kuzungumza kwenye meza, lakini pale ground mmekataliwa, mnazidi kukua heckled, mnazidi kuzomewa, hata kwenye mikutano zenu hotuba ammalizi. Ni mambo ya aibu ambayo watazamaji wangu sasa hivi yanawakumba hawa viongozi wa ODM ambao wanataka kufanya coalition na William Samoei Ruto, ambao wanataka kutengeneza serikali ingine ama kuwa ndani ya serikali pale mwaka wa 2027. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale ground uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Wananchi wako na maoni gani wakati wanaendelea kumsubiri Edwin Sifuna kufika hapa Kakamega County siku ya leo? Je, wako tayari kumpokelea? Wako tayari kumlinda kuhakikisha kwamba hakuna fujo na ghasia zozote ambazo zitashuhudiwa kwenye huu mkutano wake? Kabla sijakupeleka pale ground, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe Na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sifuna, ati Sifuna, my brother, wacha nikwambie ukweli ndio mutaki, kwa sababu mnakula ukweli ndio mutaki. Na saa hii mali tumekaa sisi tunajua kuna ODM yenye itaunda serikali, na mimi nawaomba Bwana Sifuna, Bwana Orengo, Bwana nani, Bwana Babu Owino, Bwana Osotsi, hakuna kitu mnangoja, kwa sababu nikiangalia saa hii hata nikienda online, wabunge wote wanakuja Kakamega, wabunge wote. Hata Otiende Amollo amesema hawezi fuata hii mambo, watu wanaanguka hapo chini. Sasa mimi naomba Babu Owino, nyinyi angalieni vile tunafika Kakamega. Orengo, angalieni vile tunafika Kakamega. Hiyo ndio party yenye iko na wananchi. Hiyo party ya wakina Babu yenye ndio iko na wananchi. Asante.
Sifuna kesho nimeambiwa Kakamega kutajaa, na unaambiwa kama wewe ni Mluya utaogopa nini? Kutajaa. Na wamesema that mnafaa muonyeshe Sifuna kesho love, kwa sababu Wakamba, Wamasai, Wakikuyu wamesimama naye, but Wakikuyu wamesimama na Sifuna, Wakamba wamesimama naye, Wamasai wamesimama naye. Waluya, kesho ni kazi yenu, muhakikishe kwamba mnajaza hiyo kiwanja na muonyeshe ule mwenye anafaa kwenda nyumbani that sahi ni Sifuna. Kama upendi Sifuna yenyewe, pengine uko na shida akili, but si kwa ubaya, ni Sifuna. Kama si Sifuna sijui but kama si Sifuna ni Sifu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground. Bado wananchi wanazidi kumiminika kwa wingi, wanazidi kujitokeza maeneo mbalimbali, na usidhani ya kwamba wale ambao wako kwenye huu mkutano siku ya leo wametoka tu hapa maeneo ya Kakamega peke yake. Hapana watazamaji wangu, mpaka kutoka kule Luo Nyanza, kutoka Nairobi, kutoka maeneo mengine kama Mlima Kenya, vijana wa Gen Z wanaelekea kule upande wa Kakamega County ili kuonyeshana ya kwamba wako pamoja na Edwin Sifuna. Hakuna kiongozi ambaye sasa hivi, watazamaji wangu, amekuja kukubalika chini ya muda mfupi, yani chini ya wiki 2 baada ya kuondolewa ndani ya ODM, amepata wafuasi wengi, amekuja kupendwa pale ground. Ametoa tu mikutano mbili tu, ile ya Busia alafu na ingine ya Kitengela, na unaona vile ambavyo yani kila kitu kilisimama. Mahali ambapo atakuwa siku ya leo, kila kitu kitasimama, biashara, usafiri, mpaka yeye amalize ziara zake za kisiasa. Wacha tusubiri watazamaji wangu vile hali itakuwa siku ya leo, na msende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na huu mkutano wa Edwin Sifuna hapa Kakamega County, na pia vile vile wale wengine kutoka kwenye upande wa Oburu Odinga wakiwa kwenye ziara zao za Linda Ground kule maeneo ya Siaya County watapokelewa vipi? Je, watakuwa na wafuasi kama wale ambao watakuwa kwenye upande wa Edwin Sifuna siku ya leo? Watakuwa heckled, watazomewa ama watapokelewa vizuri kule manyumbani kwao? Hakuna kitu cha aibu kama kukataliwa manyumbani kwenu, sio mara moja na sio mara mbili. Tumeona vile ambavyo Gladys Wanga amekuwa heckled, anafukuzwa, anazomewa, anaulizwa Babu Owino yuko wapi? Wananchi wanaimba, wanasema wanataka Sifuna. Sasa watafanya vipi? Hacha tuone siku ya leo kule Siaya kama angalau mambo yatakuwa afadhali kwa upande wa E-team ya two term ya broad based government. Kabla ya mtazamaji wangu, na wakumbusha mniachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na pia muweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msichana bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.